Watazamaji wangu wa Sober House TV, niko kwenye wiki ya kuwatambua mashujaa wangu. Nafikiri kipindi kilichopita mmemuona shujaa Suma ambaye amepambana kwa kweli kutoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ingawa bado hajamaliza program, lakini mpaka hapo alipofika amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa nimekuwa nikiulizwa hivi watu ambao umewachukua mtaani wanaendeleaje jamani? Naambia watu wapo, tuletee tuwaone. Nikasema si vibaya hii wiki nikaamua kuwaletea tu mrejesho wa wale watu wangu ambao niliwachukua mitaani na maendeleo yao kwa ujumla. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, afya yangu ni safi kabisa. Naendelea kupambana kuokoa kizazi chetu ambacho kimetumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuwasaidia wale ambao hawajaingia wasiweze kuingia kabisa kupitia elimu hii ambayo inakujia wewe bure kabisa. Na siku ingine zaidi ya Sober House TV. Niko na shujaa mwingine kakaangu hapa.
Lakini sasa kuna wakati mwingine naweza nikaupitiliza asubuhi nisinywe chai, nikaja nikala labda saa 10 10 hivi.
Nini kinachokuwa kinasababisha mpaka iwe hivi?
Inakuwa sometimes mambo ya kuvuta, kwa sababu nakuwa kama sijavuta siwezi kula. Nakumbuka kama kwenye mwaka 2000 hivi.
Yuko vizuri kabisa, ana smile smile, basi ile smile yako. Uko poa?
Niko fresh dada.
Uko fresh kabisa na kuona mambo yako sio mabaya.
Mungu anasaidia.
Uko vizuri. Recovery imepatikana. Ulikuwa unaamini kama kwa yale mazingira ulikuwa unaishi, ulivyokuwa unavuta, ulikuwa unaamini kama kuna siku utakuja uwe hivi, yani uko vizuri bila dawa za kulevya mwilini?
Kwa kweli niliona kama ilikuwa ndoto hapo haiwezekani ya kuwa hapa nilipo, lakini namshukuru Mungu mpaka kwa sasa hivi kwa jinsi nilivyofikia, naona da kumbe hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hebu watu wakuone vizuri jamani. Jamani, mnamkumbuka? Mnamkumbuka ndugu yangu nilitoka naye Magomeni siku hiyo, nilikununuliaga na t-shirt pale eh?
Ya, moja wapo ni hii nilovaa.
Sawa. Mimi nakumbuka ile nyekundu. Ile t-shirt nyekundu ile mimi ndo naikumbuka zaidi.
Ya.
Siku hiyo bwana nilimnunulia t-shirt pamoja nilivyokununulia wewe nikamchagulia na mzee wangu alikuwa anaitwa Mzee Jose, marehemu Mzee Jose, tulikuwa tunaishi naye kwenye Sober House. Alikuwa na muda mrefu zaidi, lakini kwa bahati mbaya aliugua akawa ametutoka. Kwa hiyo nikikumbuka t-shirt zako na siku ambayo nakuchukua wewe na ndio siku ambayo nilikuwa namchukulia t-shirt Mzee Jose. Alikuwa anafanya sana majukumu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikienda mjini nikutana na wauza nguo namnunulia nampelekea, alikuwa anashukuru kweli kweli. Hebu niambie, wakumbushe watazamaji jina lako.
Kwa kweli jina langu naitwa Osman aka Ochu.
Ochu, maisha yakoje sasa hivi? Yaani ukilinganisha na kile kipindi ambacho ulikuwa unatumia.
Da bwana, maisha nimeona ni tofauti sana kwa sababu kipindi kile nilikuwa ni tegemezi.
Ulikuwa unanunua usingizi. Kwa sababu nasikia waga mnanunua usingizi nyie.
Yaani
Yaani unanunua kununua usingizi wa 12,000.
ya na zaidi ya hapo kwa sababu nilikuwa natafuta nitumie, nilikuwa nitumie ili niishi.
Ulikuwa unatafuta fedha ili uvute na unavuta ili uishi.
Ya. Sababu ilikuwa siwezi kufanya chochote asubuhi kwanza. Lazima nipate mavutaji. Siwezi kula, siwezi kufanya hata kazi yoyote mpaka nipate mavutaji. Na usiku pia siwezi kulala vile vile mpaka nipate mavutaji. Kwa hiyo nilikuwa nitegemezi, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa kweli kwa sasa hivi nilipofikia namshukuru Mungu.
Hadi mafuta umepaka.
Umeona?
Nakuona ngozi inameremeta.
Kweli haikuwa rahisi dadangu.
Hadi mafuta umekaa unakumbuka kabisa bana, ngozi yangu imepauka, ngoja nipake mafuta.
Umeona, yani kwamba sasa hivi imefikia naweza nikaamka asubuhi nikakumbuka kuchukua kopo nini kupiga mswaki, nikaweka nikaenda nikakoga.
Sinaona meno yanang'aa.
Umeona, nikabadilisha nguo fresh, lakini kipindi hicho siwezi kuyatafuta maji wakati bado sijatumia. Ya,
Kwa cha kwanza lazima uvute. Kwa hiyo kwa mfano hata labda imetokezea umeamka unaumwa kipindi hicho sasa. Umetokezea unaamka unaumwa afu labda una 3,000 tu mfukoni unaumwa kweli kweli. Nini kinakuwa cha kwanza? Kwenda kutafuta matibabu au kwenda kuvuta?
dai bwana, kwanza kwa sisi waraibu unaweza ukawa unaumwa hata ile malaria imekukamata, lakini ukahisi ni arosto nini. Unajua Wenyewe wanakuambia unga una nguvu kubwa. Yaani
Unakuwa
nakuwa nafikiria hii ni ya rosto. Kwanza hii hela nilokuwepo nayo, ngoja kwanza nikachukue mambo yangu ili nivute, na ukishavuta basi ile homa kama nini unaona kama uko vizuri.
Na ndio maana ni kuna joto, lakini ndio maana watu wengi wakiacha madawa, wakiacha kuvuta huwa wanaugua sana. Yaani kuna maradhi huwa yanajitokeza kwa sababu wakati unavuta, ukiumwa, ukivuta unakuwa kama vile unakandamiza ule ugonjwa, unakuwa unahisi kama uumwi ni arosto, lakini kumbe yale maradhi yanafichwa na madawa. Matokeo yake sasa siku tu umekosa unaumwa sana. Kumbe ulikuwa unayaficha yale maradhi.
Yaani
Matokeo yake mtu anakuja anaanguka tu ghafla anakufa. Kumbe ulikuwa unalimbikiza maradhi mengi, maskini ya Mungu, siku ya siku watu wanakuona tu umedondoka. Kiukweli kabisa mimi binafsi nashuhudia tofauti kubwa sana kwako. Tukiachana na shavu na nuru ulionayo kwenye mwili na nini na nini, lakini vipi akili yako unaionaje? Kwa sababu zamani bwana, wakati unavuta ulikuwa ukiamka unawaza tu, sasa hizi nikatafute pale nikamharibie yule nikafanya. Sasa hivi unawaza nini haswa ukiwa umekaa?
kwanza napenda kukumbusha kwamba madawa yanatupiga sehemu kuu tatu: kimwili, kiakili na kiroho.
Yeah.
Kwa unapokuwa katika maharibiko hivyo vitu kwako inakuwa ni 0.0. Kwa hiyo tokea nimekuja katika hii Sober House kuna mabadiliko makubwa ambayo nayaona, kwa sababu mwanzo nilikuwa huruma na mwenzangu sina.
Sober house.
Lakini sasa hivi ninapomwona mtumiaji mwenzangu ameletwa ambao ni nyukama, mimi tayari ambao tayari nishapata nafuu, dau wanamuonea huruma sana. Lakini wakati nipo kwenye maharibiko, hata nimuone anataka kufa hapo, mimi siwezi kumsaidia, kwa sababu najiangalia mimi kama mimi.
Roho ya kishetani.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi tayari nakuwa na huruma inanijia, kwa nimsaidie bwana, sijui fanya hivi fanya hivi, ili hapa unakaa hivi unakaa hivi ili ukae sawa, naweza nikamsaidia. Na usio bwana, hata kama kwenye kiakili vile vile. Yaani akili yangu mimi inakuwa nawaza nipate ili nitume, na kwa simfikiri mtu mwingine. Hata familia zetu pia tulizitenga vile vile kwa sababu ya madawa. Ndio sometimes watu wanashindwa kwenda hadi kwenye misiba kuwazika wazazi wao. Mtu kashambwa bwana, msiba bwana watu wanazika saa 7, kama hajapata hela kupata ile kitu, ataforce kwanza ile atakapovuta ndo mawazo anamjia, mimi natakiwa kumbe niwe sehemu fulani saa hizi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea sana kwenye uraibu.
Alafu bado kuna watu wamekaa sehemu isiyojulikana, mnadanganyana kuingia kwenye msiba mzito kama huu jamani. Sisi tunawaelimisha ndugu zetu ili jamani msithubutu kuingia huku kabisa, kwa sababu huu ni mtihani. Nani Suma ametuambia usidandie shari. Huu ni mtihani ambao utakiwi kabisa kuingia, pinga kabisa kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hapo simaanishi unga tu peke yake, bangi, pombe na ujanja wowote. Hebu waambie wale watu wengi wachanganyikiwa akili kwa sababu ya nini? Si bangi ndugu yangu.
Ya matumizi, ukiyatumia kile chochote ambacho kikiwa tegemezi katika mwili wako, basi inakuwa ni matatizo. Sio bangi, sio unga, sio pombe. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu mwanzo, nilikuwa najua pombe sio madawa ya kulevya wala bangi sio madawa ya kulevya. Lakini tokea nimekuja soba, kuna elimu ambayo naipata.
Watanzania wengi ukisema dawa za kulevya anajua umemwambia heroin na cocaine, unga, lakini kuna dawa za kulevya nyingi. Kama juzi kuna video moja nimeiona, watoto wa kike wako kwenye nchi fulani huko wanavuta, kuna style ya kilevi kinaitwa ice. Wametengeneza chupa fulani hivi, wanavuta. Niliumia sana kwa sababu nikiangalia wale watoto ni umri wao ni kama miaka 18. Kutokea kwenye kile kilevi niliumia sana. Mimi kama dada, kama mama niliumia sana kusema ukweli. Kwa sababu vijana wengi wanaingia wakidanganywa. Wewe nini kilikudanganya kuingia kwenye madawa? Hebu nikumbushe.
Da, mimi naona ilikuwa ni makundi. Ya makundi, kwa sababu unakuta wengi tunazaliwa tukiwa tuko vizuri, na usio bwana, unakuwa unafanya mambo yako, lakini baadaye ujana unakuwa ni mwingi. Kwa makundi haya naona da sio mazuri sana. Ndio amenifanya mimi.
Unajikuta labda una rafiki ambaye anatumia ili na wewe uonekane mjanja, na wewe unajikuta umeingia huko.
Kitu ambacho si sahihi kusema kweli. Mimi nakuelewa, mimi nakumbuka story yako ulisema nini ambacho kimekuingiza.
Sitaki kurudi tena kwenye maharibiko kule nilipotoka. Kwa sababu akili yangu yote sasa hivi ipo kwenye recover.
Utoke uende kwenye familia yako. Una watoto wangapi Ocho?
Wawili na watoto wawili wa kiume, lakini kutokana na mambo ya mihadarati nini ilitangana mpaka na familia.
Sasa mihadarati. Yaani kwanza watashangaa yani jinsi, yaani unakumbuka mpaka kufua ndugu yangu eh? Smart, yani msafi. Ulikuwa una hiyo habari? Ulikuwa unaoga mara ngapi kwa wiki?
Bwana, kwa wiki na siku 7 unaweza kuoga mara 3 au mara 2 tu.
Siku nyingine ukaona bwana kuoga kitu gani?
Ukaona mimi sijapata mambo, akili haijakaa sawa, mimi nalala tu.
Ni utimamu kusema kweli. Kujitambua, hiyo ni sehemu ya kujitambua. Kujitambua ni pamoja na kufanyia kazi yale ambayo ulikuwa unayaona hayako sawa sawa, kujirekebisha kuanzia mwili wako, akili yako, imani yako. Mimi napenda kuwauliza swali hili watu wengi kwa sababu ninaamini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kwa kila kitu.
Ya, kwa sababu hata kwenye programu tunaambiwa kwanza Mungu ndio wa kumtanguliza kwa kila kitu. Ya, kwa hiyo haijali wewe Mkristo au ni Muislamu. Ya, kwa hiyo mimi kwa muda wangu wanamuomba Mungu wangu kama kawaida.
Safi sana, unastahili makofi mengi sana kutoka kwangu. Safi sana kweli, kama unafanya ibada, mimi napenda sana kijana ambaye anajishusha na kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwanza nikwambie, unapokuwa umetubuliwa kutumia dawa za kulevya alafu ukajinyenyekeza karibu na Mwenyezi Mungu, nafikiri kwenye programu inawakumbusha kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kuwaomba wote mliowakosea, iwe unawaona au waoni, iwe unawajua au wajui. Kwa hiyo unapokuwa umeomba msamaha wa dhati, manake umefanya toba, Mwenyezi Mungu anakusamehe moja kwa moja. Mwenyezi Mungu hana kinyongo, Mwenyezi Mungu anasamehe. Lakini sasa ukaendelea kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, manake unakuwa na hofu ya Mungu. Manake kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya tena. Kuna mambo mabaya ambayo unaona nikienda kuvuta bangi au kunywa pombe nitauchafua mwili wangu na nitajiweka mbali na Mwenyezi Mungu. Si ndio eh? Kwa hiyo mimi nakusisitiza uendelee kuwa karibu na Mungu, uendelee kufanya program. Au sio? Sasa hivi una utimamu. Ukikaa mwenyewe mambo yanakuja, mawazo yanakuja. Ni matukio gani ambayo unayakumbuka ambayo uliwahi kuyafanya wakati unatumia? Sasa hivi sasa una akili timamu, huwa unakaa unaona dai sasa ule ujinga siwezi kurudia tena, si nikarudi kwenye yale matatizo.
Da bwana, vitu ambavyo siwezi kusahau katika maisha yangu ya uraibu. Kuna siku nakumbuka ilikuwa bado kidogo nipoteze uhai wangu. Ya, kuna rafiki yangu mmoja alinichukua, tulienda sehemu kufanya tukio, sehemu ambapo tayari kuna mtu alishauawa na alienda kufanya tukio kama hilo tulienda kulifanya sisi.
Nienda kuiba.
Ya, lakini ule mshikaji wangu hakutaka kuniambia, najua angeniambia labda mimi nisingeenda. Ila tulivyoenda tulifanya tukio tukafanikiwa kutoka. Ila baada ya kutoka ndo akaja akaniambia baadaye, da bwana, pale unajua kuna mtu aliuawa pale. Sema rafiki yangu sikutaka kukuambia, najua ningekwambia usenge kwenda. Na kuna tukio la pili ambalo ulifanya huyo. Tulikuwa watu kama wanne, lakini bahati mbaya mimi ndo nilikamatwa siku hiyo. Kwa hiyo naona Mungu alikuwa upande wangu kwa siku hiyo. Ya, kwa sababu hiyo sehemu waga si rahisi mwizi akipatikana kutoka. Lakini naona Mungu alinisimamia na mpaka nilifanya hatua kukimbilia mimi mwenyewe kituo cha polisi kujisalimisha.
Ili kujisalimisha.
Ya, kwa hiyo tukio kama lile huwa nikilikumbuka. Na katika rafiki zangu wanne mmoja alishauawa wizini mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Pole sana.
Ya, kwa nikikumbuka matukio yale da, naona uraibu ulikuwa unanipeleka sehemu mbaya sana.
Basi, kwa hivyo unatakiwa kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tayari una mifano hai ya wenzio ambao wamekufa, wamepigwa, wamevalishwa matairi, wamechomwa. Wewe kuwa hapa leo unang'aa, ngozi imewaka, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Yaani naona niko sehemu sahihi. Ya, naona niko sehemu sahihi.
Una ushauri gani kwa vijana ambao bado hawajaanza kutumia dawa za kulevya?
Mimi bwana, kwa ushauri wangu kwa vijana, naona waendelee kusimamia tamaduni ambazo wamezikuta katika familia zao. Wasiadaike na vishawishi, kwa sababu sijui bangi, dawa za kulevya vitakupotezea malengo yako ukiwa kama kijana. Lazima malengo yako yatapotea.
Sababu naamini ukiwa unasoma ukiingia kwenye bangi basi mabadiliko yatakuwa sio
Si wengi tunao, ha? Wengi tunao tu, mtoto anasoma yuko form 6 bado muda mfupi fanye mtihani analetwa kwenye sober house, kachoka. Tuna sijui kijana yuko chuo analetwa. Tunao wasomi wengi tu, wameingia kwenye dawa za kulevya.
sana.
Bangi, mtu anajidanganya nikivuta bangi ndo napata sijui mzuka wa kusoma. Sio kweli bwana. Bangi haiwezi kumpa mtu eti akili. Ndio kinakuwa kwamba mimi nimeamini bangi itanifanya nisome. Kwa sasa wewe tayari umeshaamini hivyo. Kwa hiyo ukisoma sana unaona kama ni bangi, kumbe ni wewe mwenyewe tu, ni akili yako. Kwa kweli ushauri alio hapa Suma nani Ochu mufuate, usithubutu kabisa kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kama ni msomi manake utaharibu usomi wako, kama ni mfanyakazi lazima tu uharibu. Tunao watu walikuwa wanafanya kazi sehemu nyeti, wameharibu kazi zao, sasa hizi wana maisha ya ovyo kabisa kwa sababu ya kujitafuta mtu wa kuzungumza naye. Wapo watu ambao wanafanya counseling, nenda kafanyiwe counseling. Toa maumivu ulionayo kwenye moyo wako. Maisha ni mafupi, kwa nini ukae unajitesa, unajiumiza na kujiingiza kwenye vilevi? Hebu nani Ochu, unawaambia nini ndugu zako ambao wanakutazama kupitia Sober House TV? Una muda mfupi sana wa kwenda kukutana nao nyumbani. Unawaahidi nini? Wakuandalie nini ndugu yangu?
Da, mimi bwana cha kuahidi kwamba wajue kwamba Ochu wa kipindi kile sio wa kipindi hiki.
Sasa.
Ya, namshukuru Mungu yale mambo kwa naomba hata kwa wale ambao nimewakosea tuiane radhi. Ya, kwa sababu nilipoteza marafiki wa karibu ambao walikuwa na ushauri mzuri kwangu.
Sasa.
Ya, niliwapoteza. Ya, na ndugu zangu pia baadhi wengine nilikuwa ni ambao nilikuwa naona nao mara kwa mara kabla ya uraibu, lakini baada ya kuingia kwenye uraibu ilikuwa napita hata miaka 5 6 sijawatembelea, sijakutana nao.
Ukawapoteza.
Kwa ni changamoto nyingi. Kwa naona sasa hivi nimekuwa tena so uchule. Ya, na namuomba Mungu zaidi anisimamie katika recovery yangu.
Kwa Mwenyezi Mungu, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakusimamia na utaendelea kuwa safi na utaendelea kufikisha ujumbe kwa waraibu ambao wanateseka huko mitaani, ili na wenyewe waje wapate recover, waje wapate nafuu ya kweli, au sio? Inawezekana sana kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, inawezekana kama utasikiliza, utakuwa mtiifu kwenye Sober House, utakubali kuongozwa, inawezekana sana tu. Watu wanakubwa wanabadilika. Video zake za zamani alivyokuwa, tulivyomchukua huko mtaani. Kwa hiyo ni ushuhuda tosha kabisa kwamba Ochu anaendelea vizuri na Mungu ni mwema kama yeye anavyosema, ataendelea kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kazi kwako sasa wewe ambaye unamnyanyapaa ndugu yako kwa sababu anatumia dawa za kulevya, unamficha jirani yako kwa sababu anatumia dawa za kulevya, waleteni wapate msaada wa kweli ili waweze kurejesha ndoto zao na waweze kurudia maisha yao. Hakuna ambacho kinashindikana jamani, tusiwanyanyapae ya kujenga nchi yetu, kuleta maendeleo kwenye familia zetu. Usisahau kushare watu wengine ili waweze kutazama, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu Sober House TV. Subscribers mnapokuwa wengi, mimi mnazidi kunipa morali ya kuzidi kufanya kazi zaidi. Niwatakie siku njema, asanteni. Naitwa PILIMSANA, Sober House TV, say no to drugs.